Kabla hatujaisemesha siku yetu, tuchukue himizo hii fupi, naamini unabarikiwa. Tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na kumiliki malango ya 2023. Na nikaanza Jumatatu kuzungumzia kuhusu umuhimu wa malango. Kasema kwamba malango ni mahali pa maingilio. Maisha yana mfumo, yana pattern. Haya maisha ambayo sisi tunaishi, sisi sio wa kwanza. Kuna watu waliwahi kuishi. Tuondoe watu ambao wazee wetu hapa. Tunaweza kurudi pamoja na wazee wetu, tunarudi kwenye siku zetu za Biblia, siku za Biblia. Mungu aliwatumia Waisraeli kuonyesha ulimwengu mzima jinsi mtu anaweza kutembea na Mungu na akafanikiwa hapa duniani, hata kama unatoka kwenye ukoo uliofeli namna gani, lakini ukijiunganisha na Mungu wa Biblia, yule Mungu ana uwezo wa kumuinua mtu yeyote kutoka popote. Kwa nini? Tayari kwenye Biblia Mungu ameachilia mfumo, formula, pattern, mfumo ambao unaweza kufuata na ukawa tofauti duniani. Kirudi katika Biblia utagundua kitu kinaitwa malango hakikuwa kitu rahisi. Hata Yesu mwenyewe Biblia inatuambia katika Mathayo, anasema atalijenga kanisa lake na malango ya kuzimu hayatalishinda. So tunapozungumzia malango, nataka upate picha ya mji. Zamani walipokuwa wakijenga mji, ulikuwa na malango. Hata leo ukienda Jerusalem kuna malango yaliyokuwa mahali pa maingilio. Kama vile mwaka ni mji wetu, mwaka 2023 ni mji wetu, na kwenye huo mwaka kuna maingilio. Kuna maingilio kama tarehe 1 mwezi wa kwanza Januari, hao ni maingilio ya mwaka. Tuna asubuhi za kila siku, hayo ni maingilio ya siku. Kuna tarehe 1 ya kila mwezi, hayo ni maingilio ya mwezi. Kuna mchana, ni maingilio ya mchana. Kuna usiku, yote yana maingilio. Na ukistudy miji ya Waisraeli, ilikuwa mahali pa maingilio au malangoni, hapo ndipo palikuwa mahali pa maamuzi. So lazima ujue ya kwamba katika ulimwengu wa roho, mahali pa maingilio ni mahali pa maamuzi. Hapo ndipo bunge au mahakama yalikuwa yanawekwa, mahali pa maingilio. Ukisoma katika kitabu cha Ruthu, utasoma tu vitabu viwili sababu ya muda. Kitabu cha Ruthu sura ya 4. Maamuzi ya Ruthu kuwa mke wa Boaz yalifanywa malangoni. Tusome kuanzia mstari ule wa 3, anasema, okay, mstari wa 2, Boaz akatoa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji, akawaambia, ketini hapa, nao wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa wa karibu wa kukomboa Naomi aliyerudi kutoka katika nchi ya Moabu, anauza sehemu ya ardhi iliyokuwa mali ya ndugu yetu Elimeleki. Nami niliwaza nikujulishe wewe na kukuambia ununue mbele ya hao waliopo hapa, mbele ya wazee wangu, mbele ya wazee wa watu wangu, kama wewe utaikomboa, Haya, fanya hivyo. Lakini kama wewe hautaikomboa uniambie ili nijue, kwa kuwa hakuna mtu mwingine mwenye haki ya kuikomboa ila wewe, na baada yako mimi. Naye akasema, nitakomboa mimi. Ndipo Boaz akasema, siku utakaponunua hiyo ardhi kutoka kwa Naomi na Ruthu Moabu, itakubidi kumchukua pia huyo mjane ili kudumisha jina la marehemu pamoja na mali yake. Aliposikia yule jamaa wa karibu wa kukomboa akasema, basi mimi sitaweza kuikomboa kwa sababu inaonekana nitauahirisha urithi wangu. Wewe uikomboe mwenyewe, mimi sitaweza. Na usikiliza, anasema basi katika siku za kale huko Israeli, ili kukamilisha tendo la kukomboa na kukabiliana mali, mmoja huvua kiatu chake na kumpatia mwingine. Hii ilikuwa njia ya kuhalalisha mabadilishano katika Israeli. Basi yule jamaa wa karibu kukomboa akamwambia Boaz, wewe inunue mwenyewe. Naye huyo jamaa akavua kiatu. Basi Boaz akawatangazia wazee wa watu waliokuwepo, leo ninyi ni mashahidi kwamba mimi nimenunua kutoka kwa Naomi yote yaliyokuwa mali ya Elimeleki, Kilioni na Maloni. Nimechukua pia Ruth Moab mjane wa Maloni awe mke wangu, ili kuendeleza jina la marehemu pamoja na mali zake, ili jina lake marehemu lisitoweke miongoni mwa jamaa yake, wala katika kumbukumbu za mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. Mstari wa 11 anasema, kisha wazee pamoja na watu wote waliokuwa langoni wakasema, sisi mashahidi, Bwana amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa Raheli na kama Lea, wale wanawake wawili ambao pamoja walijenga nyumba ya Israeli. Nawe ufanikiwe katika Efrath na uwe mashuhuri katika Bethlehem. Yaani maamuzi ya kufanikiwa kwa Ruth pamoja na Boaz yalifanywa kwenye malango. Nisikilize mtu wa Mungu, ni kiroho sana. Maamuzi ya mafanikio yako mwaka ujao hayatafanyika tarehe 2, hayatafanyika tarehe 3, hayatafanyika wakati unaanza kufanya kazi. Maamuzi yako ya mafanikio ya 2023 yatafanywa usiku wa 31 unapoingia katika yale majira, lile lango la mwaka. Hapo ndipo maamuzi ya mafanikio yako yatakapofanyika. Kisha wazee pamoja na watu wote waliokuwa langoni wakasema, sisi ni mashahidi, Bwana amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa Rahel na kama Lea, wale wanawake wawili ambao pamoja walijenga nyumba ya Israeli. So kumbuka, huyu alikuwa Moabu ambaye hastahili, lakini kwa sababu ya maamuzi ya wazee kwenye lango, yule mwanamke akaenda kuwa bibi yake Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ya maamuzi yaliyofanyika langoni. Tarehe 31 usiku ni malango, tunapoingia tarehe 1 ni mahali pa maamuzi ya mambo mengi katika maisha yako. Nisikilize, kila kitu utakachokuwa 2023, nisikilize kwa makini. Mungu ni Mungu wa pattern, ni Mungu wa mifumo. Yeye haendangi ovyo ovyo. Kuna formula na haya maisha. Kila kitu kinachokuhusu mwaka ujao kitafanyika kwenye usiku wa 31 tunapotoka 22 kwenda 23. Kama utalala usiku huo, umeuza mwaka wako. Kama utazubaa usikue kiroho usiku huo, usimpige shetani chenga kwa kuanzia madhabahuni, Umeuza mwaka wako. Kuna mmoja mwaka huu alisema, simkumbuki ni nani, lakini alisema baba alituambia hapa mwaka jana ya kwamba hakikisha umeanzia mwaka madhabahuni. Akasema mimi nilianzia kijijini, nilikuwa kijijini wakati tunaanza mwaka. Anasema umekuwa mwaka mgumu kuliko miaka yote. Kwa nini? Hakuanzia madhabahuni. Ile usiku mmoja, ule usiku mmoja, tena masaa machache, kila kitu kuhusiana na maisha yako kitakamilika. Ndio maana mimi nimekaa, sijaenda nyumbani. Nimekaa hapa na tari kwa sababu ninajua vile Mungu anavyofanya kazi. Wana wa Isakari walikuwa watu wa kujua majira na yapasayo Israeli kufanya. Ninajua kale masaa machache yataamua hatima nzima ya huduma yangu na maisha. So siwezi kuzembea na ile transition, yale mabadilishano ya usiku huo. So unaweza ukaa tu ndio ukafikiria maisha ni bahati nasibu, then ukauza urithi wako usiku huo. Malango ni mahali pa maamuzi. Ndio maana kusoma katika Kumbukumbu la Torati kulikuwa na siri pia ambayo Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli kila mara walipojenga mji. Kusoma katika Yoshua sura ile ya 20, tasoma mistari michache uone nguvu ya malango. Anasema, sema haleluya. Anasema ndipo Bwana akamwambia Yoshua, nasoma tafsiri ya neno, waambie Waisraeli wajenge miji mikubwa ya kukimbilia kama nilivyokuagiza kupitia Musa, ili mtu yeyote atakayemuua mtu kwa bahati mbaya na pasipo kukusudia aweze kukimbilia huko na kujiepusha na mlipiza kisasi wa damu. Anapokimbia mmoja wapo ya hili miji mikubwa, atasimama mwenyewe kwenye maingilio ya lango la mji mkuu na kueleza wazee wa mji kuhusu shauri lake. Kisha watampokea katika mji wao na kumpa mahali pa kuishi nao. So mahali pako pa kuishi panamliwa malangoni. Yaani fungu la maisha yako 2023 linaamuliwa wapi? Kwenye malango. Anasema utakutana na wale wazee, na wale wazee kwenye malango watakuamulia sehemu yako ya kuishi. Wewe uliyekuwa unakimbia kuangamia katika ulikotoka. Kumbuka Mungu wetu anaitwa mzee wa siku. Hapo kwenye malango ya usiku, adui anajua ni mahali, ni mahakama yake pia. Ni mahali ambapo shetani yuko kujitetea. Kwa nini uishi maisha mabaya mwaka ujao? Maamuzi yanafanyika pale. Sasa kama wewe hautakuwa rohoni, kama wewe utarahisisha usiku huo, wewe udhani ni kama siku nyingine, ni kama usiku mwingine. Wao haujui ya kwamba umefika mahali pa maamuzi. Wao watafanya maamuzi, muhuri utapigwa na utapewa fungu lako. Hamna vile utarudia usiku huo. Ukiuvuka umeuvuka. Ninaomba Mungu akusaidie ya kwamba unapofika kwenye hayo majira utakuwa makini kuingia kwa nguvu za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mwisho, unapoingia katika mahali pale pa maingilio, lazima ujue ya kwamba kuna upako unaitwa Yoshua. In fact, Mungu amenipa ujumbe tena very special kwa ajili ya usiku huu. Utakuwa usiku wa Gideoni, utakuwa usiku wa Toea Yatosha, na pia utakuwa usiku wa Joshua. Makona magadagada. Nisikilize mtu wa Mungu. Joshua ndiye aliwaingiza. Usiingilie kitandani, tafuta Joshua wako. Najua ujumbe haujabaki tu hapa Redeemers, unaenda mbele ya Redeemers na makanisa mengine, watu wanayosikia na watu wanafuatilia maelekezo yanayotoa hapa, sio tu hapa. Sikiliza mtu wa Mungu, nenda kwa Joshua wako, nenda kwa Joshua wako akusaidie, maana hiyo ni biashara ya kiroho, haifanyike holela holela.
Nenda kwenye Joshua wako, maana ilimchukua Joshua kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi yao ya ahadi. So hakikisha usiku huo umeenda kwa Joshua wako, umwambie Joshua, mimi nataka kuingia kwenye nchi yangu ya ahadi, ninahitaji kuingia, na kwa maneno yake na kwa maelekezo yake utaingia mahali pako pa raha, mahali pako pa nchi ya asali na maziwa. Mwaka wako mpya utakuwa mahali pa starehe pako katika jina la Yesu. Nisikie mtu aseme amen iliyo hai. Hautalala malangoni, hautazubaa malangoni, hautachezea malangoni, utaingia kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hebu mwambie Bwana siku ya leo, Baba, nipe nguvu ya kuingia majira yangu mapya. Katika usiku huo, Baba, ninaomba nguvu ya kuingia majira yangu mapya. Inua sauti yako, mwambie Bwana akupe nguvu ya kuingia maeketolo bragadosha, nguvu ya kuingia katika majira yako mapya. Hautazembea mahali pa maingilio, hautalala mahali pa maingilio, hautachelewa mahali pa maingilio, hautazubaa mahali pa maingilio, hautakuwa mjinga mahali pa maingilio. Mwambie Bwana katika jina la Yesu, ni mahali pa maamuzi. Baba, nipe hekima, nipe nguvu ya kuingia wakati miaka inabadilishana. Maisha yangu Bwana, maisha yangu Jehova, yanatoka utukufu yanakwenda utukufu, yanatoka heshima yanaingia heshima. Nipe neema Bwana ya kuingia kwa jina la Yesu. Rababababababosa yekalabragadabosa malikadosha, maamuzi yatakayofanyika yatakuwa kwa faida yangu. Karia la bragadesha yendele bradesha, kama Ruthu ninakuwa nafanikiwa 2023. Baba, tunakushukuru. Mshukuru Bwana, maana utakuwa usiku wako, utakuwa usiku wako, utakuwa usiku wako, utakuwa usiku wako, utakuwa usiku wako. Baba, tunakushukuru. Anza kuisemesha siku yako. Siku ya leo imebarikiwa katika jina la Yesu. Ni siku ambayo Bwana ameifanya, nitaifurahia na kuishangilia. Hebu mshukuru Bwana kabla tujatoa mafuta. Asubuhi ya leo ni siku ambayo Bwana ameifanya, nitaifurahia na kuishangilia katika jina la Yesu. Ni siku ya Bwana, achilia baraka zangu. Ni siku sikia neno la Bwana, achilia mpenyo wangu, achilia mafanikio yangu, achilia ushindi wangu katika jina la Yesu. Menterila bragadesh kariala bradabosa. Baba, tunakushukuru. Funika siku ya leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena mema juu ya familia yetu, kutoka kwangu kuingia kwangu kupo salama, in the name of Jesus. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.